Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiser.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa muuliza swali namba 1 kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri na kubwa unayoifanya kwa ajili ya kupeleka tabasamu kwa wananchi wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua dhamira njema ya serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi kwa maana ya kuwaletea maendeleo kupitia ujenzi wa miradi mbalimbali ya kimkakati nchini ikiwemo barabara, bandari, viwanda na viwanja vya ndege. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kufanikisha miradi hiyo, serikali imekuwa ikitoa maeneo mbalimbali kutoka kwa wananchi ili kufanikisha maendeleo haya. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, baadhi ya maeneo ambayo serikali imetoa ipo Kipunguni iliyoko jimbo la Segerea, Kilwa, Mwanza, Chato na Chingwea na kwingineko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maeneo haya wananchi hawajalipwa fidia kwa miaka mingi sana, na jambo hili limepelekea hadha kubwa sana ambapo wananchi wanashindwa kuendelea na maisha yao mengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ipi kauli ya serikali katika kutatua kero hii kwa kuwalipa wananchi hawa fidia zao ili hatimaye na wao waweze kuendelea na maisha mengine ikizingatiwa kwamba hawajiendelezi katika maeneo hayo? Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi niweze kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Agnesta Lambert. Ni kweli kumekuwepo na utoaji wa maeneo kwa ajili ya kutimiza malengo mapana ya kitaifa, maslahi mapana kwa taifa letu, hasa miradi ya maendeleo. Na Mheshimiwa Spika, jambo la kutoa maeneo lipo kisheria, kwa mujibu wa sheria yetu inayoongoza utoaji wa maeneo, mwananchi anawajibika kuachia maeneo yake ya ardhi ili kuweza kuwezesha nchi kutekeleza miradi yenye maslahi mapana ya kitaifa. Hata hivyo, sheria inayoongoza utoaji wa maeneo inaelekeza kwamba mwananchi mwenye eneo lake la ardhi analomiliki kwa hati na umiliki ama umiliki wa asili, anapopisha miradi ya maendeleo anapaswa kulipwa fidia. Mheshimiwa Spika, swali alilolileta Mheshimiwa mbunge ni la msingi na akitaja na moja ya eneo la Kipunguni na maeneo mengine kama alivyoyataja. Imetokea kwa muda mrefu, takriban miaka 15 20 hivi iliyopita, yalifanyika makosa hayo ya kutoa maeneo bila kulipa fidia, ambapo yamelimbikiza mzigo mkubwa, Mheshimiwa Spika, wa ulipaji wa fidia hizo, hasa hasa maeneo ambayo tayari yalishakwisha kuchukuliwa na serikali. Kwa sasa serikali inachofanya na kauli ya serikali ni kwamba serikali itaendelea kuheshimu sheria hiyo ya utoaji wa maeneo kwa kulipa fidia kwa kila mwananchi ambaye ameachia eneo lake la umiliki lenye hati ama umiliki wa asili kwa ajili ya kupisha mradi wa maendeleo wenye maslahi mapana kwa taifa. Mheshimiwa Spika, hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika miaka yake minne mitano ya mwanzo amelipia fidia maeneo mengi sana ambayo yalitwaliwa zamani, ikiwemo kule Liganga Mchuchuma, ikiwemo kule Engaruka, ikiwemo maeneo ya viwanja vya ndege. Hata hili la Kipunguni, Mheshimiwa Spika, deni lilikuwa kubwa sana, ninavyokumbuka litakuwa limeshalipwa linaelekea halfway. Bado kuna hao wananchi wengine ambao Mheshimiwa mbunge ameuliza. Nikikumbuka nimewahi kufika pale Kipunguni nikiwa waziri wa fedha, nikiwa nimetumwa na Mheshimiwa Rais kwenda kujionea hali halisi, lakini pia kuweza kuanza kutekeleza hiyo ya malipo. Imeshafanyika kwa kiwango kikubwa, lakini bado kuna sehemu ambayo haijalipwa, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itaendelea kulipa Fidia za maeneo ambayo serikali imetoa. Lakini Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii, utoaji wa maeneo mengine umekuwa sio tu kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na hapo ndipo ambapo tatizo linapoanzia. Yapo maeneo ambayo yamechukuliwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini bila kufuata utaratibu huu. Yako maeneo ambako nimepita hata kwenye ziara nimejionea, lakini yako maeneo mengine ambayo si hata kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Inatokea pana mwananchi anamiliki eneo kihalali, Mheshimiwa Spika, na hati anayo. Inatokea mwananchi mwingine analitafuta eneo hilo kwa misingi ya uwekezaji ama biashara, anatuma viongozi wa serikali kwamba nichukulieni lile eneo ili niweze kutekeleza mradi, na inaenda kutumika sheria ile ya utoaji wa maeneo kwa maslahi mapana ya taifa. Hilo si sahihi. Kama mwananchi anamiliki eneo lake kihalali na ana hati, si uungwana na si utaratibu wa kisheria kulitoa bure ili umpe mwingine ambaye amelitamani eneo hilo. Kama umetamani eneo la mwananchi mwenzako na una shughuli nalo, nenda na fedha, lipia eneo ili na yeye aweze kuendelea na maisha yake. Mheshimiwa Spika, tukianzisha kliniki ya ardhi hapa utakuta hata wabunge wako wapo ambao maeneo yao yametwaliwa kwa ajili ya kutekeleza shughuli nyingine na fidia bado haijalipwa. Sasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mwananchi asinyang'anywe ardhi yake anayomiliki iwe kwa sababu yeyote ile, lazima alipwe fidia ili na yeye aweze kubadilisha maisha yake, aweze kupata utajiri kupitia urithi huo alionao, ambao wengi wa Watanzania urithi wao ni ardhi.
Asante Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi karibuni nchini Tanzania kumeibuka watu ambao hatuna hakika kama ni wataalamu wanaotoa elimu ya namna ulaji. Utasikia anasema ili kupunguza kitambi, kula hivi, kula hivi, bila kumjua yule anayempa ushauri ana uzito kiasi gani, ana urefu kiasi gani, anafanya shughuli gani. Kwa hiyo wimbi limekuwa kubwa na wananchi wakati mwingine wanachanganyikiwa na hizi theory za ulaji. Je, serikali sasa ina mpango gani wa kucentralized utoaji wa elimu kwa watu mahususi wenye taaluma hiyo ili kuondoa mkanganyiko ulioko kwenye jamii yetu sasa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nitumie fursa hii kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Ni kweli kumetokea na wimbi kubwa la watoa elimu ya masuala ya lishe na afya, na hii Mheshimiwa Spika ni kutokana na kukua kwa uelewa pengine wa masuala ya afya. Kwa sasa tuna wataalamu wengi wanaojua masuala ya afya kutokana na kupanuka kwa elimu ya masuala ya afya kutokea kwenye vyuo vyetu ambavyo kwa sasa ni kweli wigo wa vyuo vyetu umeongezeka sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, ni kweli kumeongezeka wimbi hilo la kutoa elimu kwa sababu ya njia za kutoa elimu zimeongezeka. Zamani ilikuwa chombo cha habari ni rasmi, itakuwa TV, itakuwa redio ambayo ni rasmi. Sasa hivi kila mwananchi anaweza akatoa ujumbe wake pale pale alipo kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo huu ni wigo mwingine ulioongezeka tofauti na zamani ambako kulikuwa na madarasa rasmi, televisheni rasmi, redio rasmi ya taifa. Sasa kuna njia hii ya mitandao ya kijamii ambako kuna majukwaa mengi, kuna kurasa nyingi ambazo mtu anaweza akatoa elimu yake. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, swali aliloleta Mheshimiwa mbunge Saashisha ni swali la msingi na ni jambo ambalo linatokea, na serikali itaendelea kusimamia sera na sheria pamoja na miongozo inayohusu afya na masuala ya lishe ili kuweza kulinda usalama, kwanza usahihi wa elimu inayotolewa, lakini na pili usalama wa wananchi wetu kufuatia kile ambacho kinatolewa kwenye mwongozo huo.
Natambua tuna sheria ya afya, tuna sera ya afya, tuna sera ya masuala ya lishe na tuna miongozo ambayo inasimamia masuala hayo ya lishe. Lakini mbali na hilo, kwa taaluma ya masuala ya kiafya, taaluma hizo zinatawaliwa pia na mabaraza yanayosimamia taaluma hizo. Nitumie fursa hii kuwaelekeza wenzetu wa Wizara ya Afya pamoja na mabaraza yale yanayosimamia tasnia hizo za taaluma ya afya kuendelea kuzingatia, huku tukifanya tathmini kuhusu uwezekano wa kuratibu masuala ya leseni na masuala ya vibali kuhusu watoa elimu hiyo ya afya na lishe. Mheshimiwa Spika, anachokisema Mheshimiwa mbunge naweza nikatolea mfano kidogo. Zamani Wanyirambo walikuwa wanataniwa kwamba ni watu wanaokula punda. Najua ilikuwa utani utani, na kama nikula ni kuonja kidogo. Ikaja ikatokea kwenye hawa watoa elimu waliokuja, hawa watoa elimu, sijui ni yupi akaja akasema kwamba ukila nyama ya punda inaepusha ugonjwa wa gauti kwenye magoti. Ghafla tukasikia mnada wa nyama ya punda umejengwa kule kwa wenzetu wa Nyaturu kule Damankia. Hatujakaa sawa, tukasikia na Wairaki kule Manyara wanatafuta mnada wa nyama ya punda. Hatujakaa sawa, tukasikia Warangi huku Kondoa wanatafuta mnada wa nyama ya punda. Na Mheshimiwa Spika, si ajabu ukakuta hata Wagogo hapa kuna mnada wa punda. Lakini la msingi ninalotaka kusisitiza, hatuna uhakika kama kweli kile kilichosemwa kwamba ukila nyama ya punda inaepusha ama inatibu gauti. Hatuna huo uhakika, lakini ndio hivyo, yule aliyetoa taarifa ile ameshawachongea punda wetu. Sasa hivi ukitafuta kule punda ni shida kuwapata. Kwa hiyo jambo aliloleta Mheshimiwa mbunge, tutazingatia kusimamia miongozo ili taarifa inayotolewa iwe ni ya kweli na imethibitishwa kwamba ni ya kweli na haina madhara kwa kile kilichoshauriwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante. Mheshimiwa Rebecca Nsemwa.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa muda wa kuuliza swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa wanawake wengi Tanzania wanaojihusisha na shughuli za kilimo wanapatikana vijijini na wanatumia zana duni za kilimo, je, ni lini serikali itawasaidia wanawake hawa kwa kuwaunganisha na mabenki ya kilimo ili waweze kupata mikopo yenye riba nafuu na hatimaye waweze kufanya kilimo cha kisasa chenye tija, na kisha serikali iwasaidie kutafuta masoko ya mazao hayo ndani na nje ya nchi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi niweze kujibu swali zuri la Mheshimiwa Rebecca Nsemwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli katika maeneo mengi yanayojihusisha na kilimo, moja ya wahusika wakuu katika shughuli hizo za kilimo ni wanawake na wamekuwa nguzo katika familia nyingi hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameulizia serikali ina mpango gani wa kuwaunganisha na taasisi za kifedha na pengine taasisi za kifedha zisogezwe karibu na kule walipo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua na inakubaliana na ushauri na wazo zuri lililotolewa na mbunge, na kwa sasa serikali imekuwa ikitumia benki yetu ya kilimo TADB pamoja na taasisi zingine za kifedha ambazo serikali imetengeneza majukwaa ya kuwaunganisha wakulima, hasa hasa akina mama waweze kunufaika na mikopo yenye masharti nafuu ambayo itawawezesha waweze kutekeleza shughuli hiyo vizuri. Taasisi zingine ambazo zimefanya kazi hiyo ni pamoja na wenzetu kama Wapas, benki kama ya CRDB, benki ya NMB, TCB. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Spika, serikali pia imefanya marejeo kuangalia uwezekano wa mikopo ile inayotolewa ngazi za halmashauri kuruhusu wigo wa matumizi yake kwa yule ambaye anataka atumie katika shughuli ya kilimo kwenye ile 4% ambayo inaangukia upande wa wanawake aweze kufanya hivyo. Na sasa hivi serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania iko hatua za mwisho pia kukamilisha taasisi, kampuni ambayo itakuwa inasimamia kutoa dhamana, ambapo kwa zamani ilikuwa chini ya dirisha lile la Export Credit Guarantee Scheme. Sasa kuwe na kampuni ambayo itakuwa na madirisha mbalimbali ya kuweza kusaidia makundi mbalimbali ikiwemo kundi la wanawake, kundi la vijana, kundi la vijana wasomi kutoka vyuo vikuu, ili waweze kupata dhamana kupitia kampuni ambayo itakuwa inadhamini mikopo ili makundi hayo ya kina mama ama makundi ya vijana waweze kupata mikopo katika taasisi za kifedha. Mheshimiwa Spika, hivi tunavyoongea tayari tuna bilioni 280 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuanza kutekeleza jambo hilo. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakamilishwa taratibu za kisheria ili kuweza kuhakikisha kwamba linaanza kufanya kazi zake na kina mama waweze kupata mikopo hiyo.
Mheshimiwa Bonnah Kamoli.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kauli ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba wapendwa wetu wanapokuwa wamepeleka wagonjwa wao na hatimaye wameondokewa na wapendwa wao, basi hospitali zetu za serikali ziweze kuachia hiyo miili, lakini bado kuna sintofahamu hospitali nyingi kuendelea kushikilia ile miili kwa kuwaomba hawa watu waweze kutoa pesa ili waweze kuachiwa miili yao. Je, ni ipi kauli ya serikali Mheshimiwa Waziri Mkuu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi nijibu swali zuri la Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kulikuwepo na utamaduni ambao ulijengeka miaka mingi wa kuzuia miili ya wapendwa wetu pale inapokuwa imetokea bahati mbaya wamefariki, kwa ajili ya kubishania kuhusu masuala ya kulipia gharama za matibabu zilizofanyika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alitoa ahadi wakati wa kampeni na waraka ukatolewa, na mpaka sasa tunasimamia utekelezaji wake kwamba inapotokea bahati mbaya kama hiyo, fedha isiwe kigezo cha kushikilia mwili wa mpendwa wetu anapokuwa amesha tutoka, na hasa hasa tukitambua kwamba kuna baadhi ya imani zetu haziruhusu kukaa na mwili muda mrefu kabla ya kupumzisha. Kwa swali hili na kwa maelekezo yale ya Mheshimiwa Rais, nisisitize tena kwenye hospitali zote za umma kuhakikisha kwamba wanatekeleza maelekezo haya na watekeleze mwongozo ambao umetolewa wa namna ya kutekeleza jambo hili. Na jambo hili ni rahisi tu. Imetokea mpendwa wetu ametutoka, tunazo kumbukumbu, masuala yote ya kitabibu yamekamilika, waruhusiwe mara moja kuchukua mwili, kumbukumbu zao zinajulikana, mambo ya bili yajadiliwe wangali wameshamaliza swala la kumsindikiza mpendwa wao. Mheshimiwa Spika, nitoe rai tu kwa Watanzania wote kwamba jambo hili limekuwa likijitokeza kwa sababu ni kweli huwa tuna taratibu za masuala ya uchangiaji wa matibabu, na uchangiaji wenyewe unafuata taratibu hizo ambazo zimeorodheshwa. Unapokwenda hospitalini kuna masuala ya vipimo, kuna masuala ya dawa pamoja na mambo mengine yanayohusiana na matibabu. Lakini jambo hili Mheshimiwa Rais amekuja na jawabu la kudumu ambalo ni bima ya afya kwa wote. Watanzania wote tupokee dhana hii, tupokee sera hii, tupokee jambo hili.
Na sote tujiunge kwenye swala hili la bima ya afya kwa wote ili tuweze kumaliza kabisa tatizo hili, Mheshimiwa Spika, la kudaiana bili ili hali ukiwa umeshaondokewa na mpendo wako. Tukishakuwa na bima ya afya kwa wote, maana yake masuala haya ya matibabu yatakuwa sasa yanaendeshwa kwa taratibu za bima, ambapo hakutakuwepo na hii mambo ya kulipia lipia kila hatua unapokwenda pale hospitalini. Unakuwa unapata matibabu kwa kutumia utaratibu wa bima ambao ndio utaratibu ambao umeonesha mafanikio, Mheshimiwa Spika, katika maeneo mengi hapa duniani.
Asante. Mheshimiwa Janet Mahawanga.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha hivi karibuni dunia imekumbwa na changamoto ya kisiasa na ya kiuchumi ambayo ikiwemo migogoro ya kimataifa ambayo imeleta changamoto ya upatikanaji wa mafuta katika nchi nyingi ikiwemo Tanzania. Na hali hii imeleta sintofahamu na athari kubwa za kupanda kwa maisha na gharama za kiuchumi. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imechukua hatua gani katika kukabiliana na athari hizi za migogoro ya kidunia na kimataifa zinazopelekea changamoto ya upatikanaji wa mafuta nchini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi nijibu swali zuri la Mheshimiwa Janet Mahawanga, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, ni kweli kufuatia mambo yanayotokea Mashariki ya Kati kumekuwepo na madhara hasi kwenye uchumi, na si tu kwa Tanzania, Mheshimiwa Spika, ni kwa dunia nzima. Nchi zote duniani zinapata madhara haya. Nchi zilizopo kwenye eneo la mapigano, nchi zinazoshiriki kwenye mapigano, lakini na nchi zingine zote ikiwemo Tanzania ambayo ina sera yake ya kutokufungamana na upande wote. Mheshimiwa Spika, katika madhara hayo kumekuwepo na kupanda kwa masuala ya bei za mafuta, kupanda kwa gharama za bima, kupanda kwa mnyororo mzima wa distribution, wa mgawanyo wa ugavi, lakini pia kumekuwepo na mashaka ya uwezekano wa kuadimika kwa bidhaa zenyewe katika nchi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua kama nilivyowahi kusema, na Mheshimiwa Waziri wa Kisekta amewahi kuisemea pia katika sehemu mbalimbali ya maelezo, ni kwamba serikali kwanza imefanya tathmini ya kina kujua ukubwa wa tatizo, madhara ambayo yanajitokeza sekta zetu za kiuchumi, lakini la pili, hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa ili kuweza kuhakikisha kwamba madhara hayawi makubwa zaidi, pamoja na kwamba Mheshimiwa Spika, ni kweli madhara yatakuwepo na Tanzania sio kisiwa. Mheshimiwa Spika, hatua ya kwanza ambayo serikali imechukua ni ya kuhakikisha kwamba bidhaa hii haiadimiki. Mheshimiwa Spika, zipo nchi ambazo tayari matatizo yameshajitokeza ya bidhaa hiyo kuadimika, kwamba hata kama una fedha haupati mafuta. Serikali imeweka mkakati kuhakikisha la kwanza, bidhaa hii ya mafuta haiadimiki. Lakini la pili ambayo serikali imechukua hatua ni kufanya masuala ya ruzuku ambayo tayari kuna taratibu za namna ya kutekeleza zoezi hilo la ruzuku, ambapo zimekuwepo njia nyingi nyingi ambazo zinatumika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunapunguza makali ya kupanda ya madhara yanayotokana na kile kinachoendelea kule Mashariki ya Kati. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatumia uzoefu tuliofanya jambo la aina hili lilipotokea pale palipokuwepo na mzozo kule Mashariki, Ulaya ya Mashariki, lilitokea jambo lililoleta madhara kama haya. Serikali iliendelea kutoa ruzuku kwa namna mbalimbali za ruzuku ili kuweza kuhakikisha kwamba bei hazipandi, na hasa hasa kwa nishati hiyo ambayo ni injini ya uchumi wetu. Mheshimiwa Spika, mbali na hilo pia serikali imekaa na wadau, imewasikiliza wadau. Mheshimiwa Spika, mimi pamoja na mawaziri wa kisekta tulikaa na wadau wakiwemo wadau wa usafirishaji ili kuweza kujadiliana nao na kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti kupanda kwa gharama za usafirishaji, ambapo zikipanda gharama hizo kimsingi itakuwa inaashiria pia kupanda kwa gharama za maisha. Mheshimiwa Spika, Tulikubaliana na wasafirishaji kupunguza gharama ambazo wanazipata katika baadhi ya hatua zinazochukuliwa na serikali ambazo kimsingi si za lazima sana na haziathiri sana mambo ya serikali, ili ikiwa ni namna ya kutoa ruzuku kwamba tukiwapunguzia gharama hizo wao watatumia hiyo fedha ambayo walikuwa wanalipia katika baadhi ya maeneo yaliyokuwa yanatolewa maelekezo na serikali itumike kupunguza bei za gharama za usafiri. Mfano, Mheshimiwa Spika, ulikuwepo utaratibu wa mabasi yote yanapokwenda mikoani lazima yapite kila stendi hata kama hayana abiria wa kushusha. Tumesema hakuna ulazima wa kila basi kupita kila stendi hata kama halina abiria wa kushusha, ili kuweza kupunguza gharama kwa mabasi haya, na gharama hizo zilizopunguzwa itumike kama ruzuku ya kutokupandisha bei. Lakini sio hilo tu pia, Mheshimiwa Spika, kuna mabasi ambayo yameshatengenezwa ambayo hayana uwezo wa kubeba mzigo mkubwa zaidi, kuoverload, kubeba mzigo mkubwa kuliko uwezo wake wa jinsi ilivyotengenezwa. Mabasi haya pia kila wakati yalikuwa yanapita kwenye vituo vyetu vya kupima uzito kwenye weighbridge zetu, walikuwa wanapita hata kama muundo wa basi lake hauruhusu kubeba mizigo mikubwa iliyopitiliza. Wanapanga foleni ndefu, wanachoma mafuta, wanaingia gharama. Tumesema mabasi hayo ambayo kwa utengenezaji wake hayawezi yakabeba mzigo mkubwa kuliko ambayo umekadiriwa, hayana ulazima wa kupita kwenye mizani, yenyewe yatapitiliza moja kwa moja ili kupunguza gharama ya kuchoma mafuta na kupandisha gharama kwa wasafirishaji. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Spika, hata yale ambayo yanatakiwa kupima uzito tumepunguza vituo vya kupita kupima. Watapita sasa kwenye mizani ya kwanza na ya mwisho kabla hawajamaliza safari yao walikokuwa wanaenda. Mheshimiwa Spika, hizi zote ni njia mbalimbali za utoaji wa ruzuku kupunguza gharama ambazo zingeweza kubebwa na mwananchi kwa maana ya madhara ambayo yatakuwa yamejitokeza kutokana na kupanda kwa gharama za mafuta. Serikali itaendelea kufanya tathmini na kuchukua hatua ili kuweza kuhakikisha bidhaa hii haiadimiki, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa affordable, inaendelea kuwa himilivu, bei ambazo Mtanzania anaweza akamudu na kuendelea kusukuma uchumi wa nchi yetu.
Mheshimiwa Nsekela.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nipongeze serikali kwa jitihada za makusudi za kuendeleza sekta ya elimu na kuwawezesha vijana kiuchumi na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi karibuni vijana wengi ambao wako vyuo vikuu wamekuwa wakipata changamoto sana wanapokuwa wamemaliza, wanakuja kutafuta ajira, wamejikuta hawana ujuzi ambao unaendana na ajira inayotakiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali langu, je, serikali ina mpango gani na mkakati wa kuwezesha taasisi za elimu ya juu kushirikiana na sekta binafsi ili kuwajengea uwezo vijana ambao wako vyuo vikuu na kuandalia mazingira ya kuwapa ujuzi na uzoefu ili wawe tayari kwa ajili ya soko la ajira?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Khalid Sekela kwa swali zuri ambalo ameliuliza. Ni kweli kumekuwepo na hiyo changamoto ya vijana kupata shida ya masuala yanayohusiana na ajira baada ya kuwa wamehitimu. Mheshimiwa Spika, serikali tayari imekwisha kusaini makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali, vyuo vikuu pamoja na waajiri ikiwemo waajiri wa sekta binafsi kuweza kuangalia namna nzuri ya kuwaandaa vijana wetu kuingia katika soko la ajira, lakini pia na kuwa washindani katika masuala haya yanayohusu upatikanaji wa ajira. Mheshimiwa Spika, baadhi ya masuala ambayo yapo katika yale makubaliano, na Mheshimiwa Spika utakumbuka pia hivi majuzi tulipokea andiko moja zuri kutoka kwa Mheshimiwa Selemani Jafo, mbunge wa Kisarawe, ambalo na lenyewe lilikuwa linatoa mawazo na maoni kuhusu ni namna gani vijana wanaweza wakapata ajira ndani ya serikali na sekta binafsi, hasa hasa wanapohitimu vyuo vikuu. Mheshimiwa Spika, kupitia hilo ambalo nimesema serikali imesha saini makubaliano hayo na mawazo haya ambayo waheshimiwa wabunge wametoa, likiwemo ili ambalo Mheshimiwa Khalid Sekela ametoa kupitia Swali lake zuri na mawazo mengine ambayo waheshimiwa wabunge wametoa ikiwemo lile alilotoa Mheshimiwa Jafo. Serikali kupitia wataalamu wake wanaendelea kuangalia madirisha yote haya ambayo yatawafanya vijana waweze kupata mafunzo, waweze kupata kutumia vizuri fursa zinazopatikana ndani ya serikali na ndani ya sekta binafsi. Baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa Spika serikali inayangalia, mojawapo ni hilo la kupata mafunzo wangali wanasoma, waendelee kupata attachment za kuweza kujifunza kinachofanyika katika ofisi mbalimbali zikiwemo za umma na zile za sekta binafsi. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, serikali inaendelea kufanyia kazi maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa ya kuangalia kuwa na dirisha la wahitimu. Dirisha la wahitimu, Mheshimiwa Spika, tunaangalia kupitia hii kampuni ambayo itaanzishwa ambayo ilikuwa Export Credit Guarantee Scheme iweze kugarantii vijana wetu wanaotoka vyuo vikuu ambao wako na mawazo ya kufanya uzalishaji lakini wanakosa mitaji waweze kupata mitaji, na wakipata mitaji tuna uhakika kwamba wataweza kuhimili kujiajiri lakini pia na kuajiri na wengine. Mheshimiwa Spika, tunawaza hatua kubwa zaidi ya kubadilisha sheria kutoka kwenye dhamana ambazo zilikuwa zinatumika zamani, zilizokuwa zinatambulika zamani, zile ambazo hazihamishiki, kwenda kwenye dhamana zinazohamishika. Mheshimiwa Spika, chukulia mfano mmoja mdogo wa mtu ambaye amepeleka kumsomesha mtoto wake kuanzia kindergarten, akaenda primary, akaenda sekondari, akaenda mpaka vyuo na pengine mpaka vyuo vya nje. Amemsomesha sekta shule binafsi, gharama kubwa. Mwisho anapomaliza anakuwa na cheti chake na hakitambuliki. Lakini kipande cha eneo cha hati ya milioni 15 kinaweza kikadhamini mkopo. Cheti cha chuo kilicho gharimu takriban milioni 200 hakiwezi kutambulika na kikatumika kama dhamana. Mheshimiwa Spika, kwenye sheria tunayopendekeza tunataka vyeti vya shule vikishathibitishwa na TCU viweze kutumika kama dhamana ya kukopa na mhitimu yule aweze kutumia cheti chake kuweza kupata mkopo. Mheshimiwa Spika, msomi wetu aliyemaliza famasia na akapata cheti chake, msomi wetu aliyemaliza electrical engineering na akapata cheti chake, kukosa vitendea kazi vile vya kuweza ku practice taaluma yake na cheti anacho, kwamba tumlazimishe na yeye awe na kipisi cha ardhi tu ndio aweze kutumia kama dhamana. Hii tunaona tunabana wigo wa fursa ambazo vijana wetu watakuwa wameshapata. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa Spika, wataalamu wetu wanaendelea kuyachambua na mswada upo unafanyiwa kazi. Tunaamini utakapokuwa umeiva tutaleta ndani ya bunge lako tukufu ili kuweza kuwapa fursa hiyo kubwa vijana wetu waweze kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika masuala ya ajira.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana kwa majibu sahihi. Nakutakia sana. Mheshimiwa, namwita mwenyekiti.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.